Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi sasa nimewaletea somo la kinga kupitia mti pamoja na dua kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimewaletea somo la kinga usionekane na wachawi wanga kupitia mti na aya kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutaliandaa vipi hilo zoezi letu la kujikinga? Tunatakiwa tukachukue kijiti cha mbaazi, kijiti cha mbaazi kilichokomaa. Baada ya ukipata kijiti hiko, utakitoboa katikati pale kwenye kiini au kwenye moyo. Utatafuta sindano au waya au ispoku, utatoboa hapo katikati ya hicho kijiti pale kwenye kiini au moyo. Baada ya kupata kijishimo cha kuingia waya, utachukua karatasi nyeupe isiyokuwa na maandishi, utaenda kuandika aya katika Suratul Yasin aya ya 9, aya ambao inaosema waja'alna min baini aidi saddan wa min khalfihim saddan faghshaynahum fahum la yubsirun. Utaandika aya hiyo katika kikaratasi, kisha kikaratasi kile utakisokota na uingize katika kile kitobo, ulichokitoboa katika mti wako wa mbaazi, kisha utaziba na mshumaa mweusi, na karatasi hiyo utaiandika kwa kalamu ya wino mweusi. Kisha baada ya hapo utaanza kusoma Suratul Yasin. Ukishafika aya ya 9 utarudia mara 90, kisha utamalizia sura yako ya Yasin mpaka fasubhana alladhi biyadi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turjaun. Hakika ukitembea na hiyo fimbo yako au kijiti chako, iwe ni mchana au usiku, hakuna mwanga wala mchawi atakayekuona au atakayekuloga kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, wa billahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.